Mafia ni fungu kisiwa. Kisiwa cha Mafia ni kisiwa cha tatu kwa ukubwa kati ya Unguja na Pemba, lakini kisiwa cha Mafia ni mkusanyiko wa visiwa vinane kwenye bahari chenye ukubwa wa kilomita za mraba 822. Miongoni mwa visiwa vinane ni kisiwa cha Jibondo, kisiwa cha Chole, kisiwa cha Juani, kisiwa cha Bwejuu, kisiwa cha Nyororo, kisiwa cha Shungimbili na kwengineko. Lakini ndani ya kisiwa hiko kuna neema nyingi zenye kuwatoa watu mbalimbali walipo ili tu kufika kisiwani Mafia kuja kujionea bila ya kuhadisiwa. Kisiwa cha Mafia kinapatikana mkoa wa Pwani pembezoni mwa mto wa Rufiji. Miongoni mwa neema hizo ni fursa za uwekezaji zilizopo katika kisiwa cha Mafia. Kwanza tuangalie kwenye fursa za uwekezaji sekta ya utalii. Kama nilivyowafahamisha awali kuwa kisiwa cha Mafia eneo lake kubwa limezungukwa na bahari, hivyo kwenye bahari kuna mengi ya kujivunia. Kwanza kuna samaki mkubwa anayefahamika kwa jina la Papapotwe ama Papa Mwema ambaye Afrika Mashariki mzima anapatikana katika kisiwa cha Mafia peke yake, jambo kubwa ambalo ni la kujivunia. Lakini kwa upande wa halmashauri ya Mafia inawaingizia mapato zaidi ya milioni 100 kwa mwaka. Papapotwe ni samaki wa ajabu na ni wa kitofauti sana na samaki wengine. Kwanza, papapotwe mkubwa anakuwa na ukubwa ufikao mita 20 na papapotwe mdogo ana mita 4, na papapotwe wanaoonekana katika bahari ya kisiwa cha Mafia ni kuanzia mita 4 hadi mita 12, na wadogo wanaozaliwa wana ukubwa wa kuanzia sentimita 30 hadi 50, japokuwa hakuna aliyewahi kuwaona papapotwe hao. Papapotwe aliyepevuka na anayeweza kupata watoto huwa na umri wa miaka 25 na mayai yake huyataga na kubaki tumboni mwake hadi siku ya kuyatotoa na kuvitotoa vifaranga vya sentimita 30 hadi 50 kama nilivyowaambia awali. Kwa nini tunamuita papa mwema? Papa huyu ni mwema sana kwa binadamu wanaojishughulisha na uvuvi katika bahari ya Mafia. Karibu yake kila atembeapo pembezoni mwake hutembea na kundi kubwa la samaki ambao wavuvi huweza kuwavua bila ya kumpa ghasia zozote. Na papapotwe ni rafiki mzuri kwa binadamu, huogelea na watalii kutoka nchi mbalimbali duniani bila kumjeruhi yeyote licha ya ukubwa wake aliyekuwa nao. Kwa wale walio tayari kuja kujionea maajabu hayo, miezi anayopatikana kwa uhakika papapotwe ni kuanzia mwezi wa 10 hadi mwezi wa 3. Huwa karibu na fukwe za bahari ya kisiwa cha Mafia na utatumia mwendo mdogo kwenda kujionea, japokuwa mwezi wa 9 pia huonekana kwa uchache wake. Lakini halmashauri ya wilaya Mafia ili kuhakikisha wanaendelea kumtunza papapotwe imeanzisha sheria ndogo ndogo za wenyeji na wageni wanaoenda kuogelea na papapotwe huyo, ikiwa kutoruhusiwa kumgusa, kupiga picha zenye kutoa mwanga yani flash camera, kuzima mashine za kuendesha boti punde tu wanapokaribia maeneo anayoonekana papapotwe. Kumbuka usipokitunza ulichonacho, umuhimu wake utauona kikiwa kinatunzwa na wengine. Tukiachia hapo, kuna matumbawe mazuri na makubwa katika kisiwa cha Mafia ambayo yapo chini ya maji ya bahari, mfano eneo la Kitutia. Tazama miujiza ya Muumba ilivyokupamba baharini, matumbawe makubwa mazuri yenye kuvutia ambayo hayajaathirika na chochote. Hongera kubwa tuipeleke kwa Marine Park kwa kuendelea kutunza mazingira ya bahari. Lakini pia katika bahari ya Mafia kuna samaki wa aina mbalimbali wakiwa wanatembea kwa makundi wenye kuvutia, muonekano mzuri, wanapatikana katika kisiwa cha Mafia kwa wingi, na hapa wanaonekana jinsi wanavyotembea.
Kisiwa cha Mafia kimebarikiwa vivutio vya utalii vya kipekee ambavyo kila anayefika kisiwani humo hujivunia kuviona. Na sasa ufahamu mji wa kale wa Chole kuna vivutio vingi vya kipekee. Kuna magofu yaliyoachwa na wakoloni tangu karne na dahara ambayo yanaashiria kisiwa cha Mafia. Pia wakoloni walifika na kujenga makazi yao, na kwa sasa tayari yanakarabatiwa na wageni hufika kwenye magofu hayo kwa lengo la kujifunza. Si hayo tu, kuna mnara mrefu unaofahamika kama Rasi Mkumbi, mnara ambao upo maalum kwa ajili ya kuongoza meli zinazotoka masafa marefu. Mnara huo umejengwa tangu mwaka 1893 katika kijiji cha Bweni, kata ya Kanga, na kutoka Kilindoni hadi kufika huko unatumia kilomita 54.2. Tumezungumza na baadhi ya walinzi na watu maarufu ambao wapo katika kisiwa cha Mafia na wanashughulika na kulinda mnara huo. Hapa wanaeleza jinsi umuhimu wa kutunza mnara wa Rasi Mkumbi.
Ambao umejengwa tangu mwaka 1893.
Ndio.
Kwa hiyo unaashiria manake meli zote ambazo zinakuwa napita eneo hili kwa kujua kama hapa tumefika sehemu fulani, manake ni kwa jina panaitwa Rasi Mkumbi.
Rasi Mkumbi.
Rasi Mkumbi. Kwa manake ikipita meli ambayo inaenda Komoro, inaenda Zanzibar, inaenda Dar es Salaam, lazima ione taa hii, yani manake kujua nimepita sehemu gani. Kwa zingine pia tunakuta zimekufa dira za kuelekea sehemu. Kwa hiyo sisi tumeweka hii sasa hivi tunatumia solar power.
Sawa sawa.
Lakini kwa watu wa zamani walikuwa wanatumia mercury, umeshaona, na vitu vingine madi kupata mwangaza zaidi kwa chombo chochote kinachopita kwenye area hii.
Sawa sawa.
Kwa hiyo vitu vyote tulivyokanyaga hapa tunavyoviangalia hivi vioo tangu enzi ya Mjerumani, kwa sababu mnara kajenga Mjerumani, Zanzibar pia upo kama huko. Kwa hiyo watalii mbalimbali wanakuja kwa jinsi ya kuangalia na jinsi ya kujua eneo hili lilianzishwa vipi, lilikuwa kwa sababu ya nini. Kwa mimi ninavyojua eneo hili palikuwa sehemu ya kusafirishia mali tofauti tofauti.
Sawa.
Umeshaona, yani mali tofauti tofauti, kwa sababu ukiangalia tangu mwaka 93 huko, mwaka 1893 na nyumba ile chini pale kujengwa tangu mwaka 1843, manake nyumba imezidi miaka 50.
Miaka 50.
Manake wakitoka huko kuja hapa kuna kupotea. Tutajenga nini mali tuashirie sisi tusipotee na mali zetu tuzichukue tujenge mnara.
Sawa sawa.
Kwa baada ya kujenga mnara wamechukua baadhi ya vitu vingine, lakini wametuachia kama kumbukumbu. Umeshaona, kwa sababu mnara huu mpaka leo wazazi na vizazi vimepita, sisi bado tunao na bado sisi tunahudumia mpaka kufikia hapa leo. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana, karibuni sana kuja kutuona, kwa sababu pia ukiangalia ni mbali sana mlipotoka mpaka kufikia hapa. So mpaka sisi kupata kijijini ni maili 6 kutembea hapa. Kilomita 6 kutembea, kilomita 6 sio mchezo.
Kwa hiyo sasa hivi mnara manake bado unatumika kwa shughuli zile zile za kuongozea vyombo vya baharini.
Mnara ndio. Mnara bado unatumika kwa vyombo vile vya baharini, chombo chochote kinachopita ni baharini lazima kisome. Na ndio maana ya hii. Kwa hiyo mimi nipo hapa kwa mamlaka ya bandari ya NTPA.
Sawa sawa.
Na mimi ndo mlinzi wa hapa ambao tunaukea na mnara, tunauangalia, tunafagia, tunaweka mazingira mazuri kwa watalii tofauti tofauti wanaohitaji historia vizuri, na yupo mzee chini huko, baadaye tunaweza kwenda kumuona ambao anaufahamu huu vizuri zaidi.
Unawaambia nini watu ambao ni wakazi wa Mafia na ambao pia wale ambao ni sio wakazi wa Mafia kwa maana ya wageni, kama wakija Mafia ungewaambia nini kuhusiana na mnara wa Rasi Mkumbi kwamba kuhusu kutembelea? Je, ni kivutio kizuri au inakuwaje?
Ni kivutio kizuri, na kwa hususani kwa watu wa Mafia, ningependa sana kama watu wa Mafia wote wafahamu kama sisi tuna mnara, na mnara tangu enzi za ukoloni tunao, kwa sababu kuna watu wa Mafia lakini mpaka leo hawajawahi kufika hapa. Umeona? Kwa hiyo wengine wanashindwa jinsi ya kuelezea, mtu anaweza kaja mgeni na akashindwa kumwambia bwana, sisi kuna kivutio cha mnara ambao ukisimama unauona msitu wa Mlola wote.
Sawa sawa.
Yaani manake bahari ilipoelekea hadi Utende, kwa sababu watu wakitoka beach hapa ni Utende, tukiongea kimafia Mafia. Manake hadi Utende beach imenyosha mpaka Rasi Mkumbi.
Na hapa karibia robo tatu ya kisiwa cha Mafia kinaonekana.
Robo tatu wa kisiwa cha Mafia kinaonekana manake kote. Umeona? Kwa hiyo kwa watu wageni sisi tunawakaribisha, yani wakaribie sana, kwa sababu kuna watu wengine mpaka leo hii tu maji ya mvua hawanywi, lakini sisi tunasema maji tunayotumia ni ya mvua, kwa sababu pana kisima pia nacho kilijengwa mwaka 1843 ambacho kinatupa maji ya mvua na tunakunywa maji mazuri mpaka leo hii. Umeshaona? Kwa hiyo wageni mbalimbali wanakuja na wanajua kabisa hapa kiugeni panaitwa Lighthouse.
Lighthouse, maana ushafika hapa Lighthouse ni ushafika Ras Mkumbi. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana watu wa Mafia, karibuni na kuja kutuona, kwa sababu sisi ndo tupo hapa na sisi wa Tanzania kama Watanzania wengine. Kwa hiyo Mtanzania akija hapa mwenyewe nafurahi sana kumuona Mtanzania mwenzangu kuja kugundua kitu kama nilivyogundua mimi. Na mpaka leo niko hapa. Kwa hiyo karibuni sana. Karibuni sana. Sisi tupo na mtu yote anayekuja hapa tutamueleza historia nzima kwa manufaa zaidi kutoka mimi ninavyokuelezea ile historia, basi na unaweza kumuelezea mwanao na mwanao atamuelezea mtu fulani, basi tunapata kutambulika kama Tanzania sisi tuna vitu hali ambao mzungu tabia atoke huko anakipandia ndege na kuja kuangalia mnara tu waliojenga wazee na wazee mpaka leo.
Mimi ndo naitwa Omar Bakari Mjohi. Ni kumtoa wa Ras Mkumbi wa hapa, control tower wa Ras Mkumbi. Nimeajiriwa 89 na mpaka leo hii hapa nilipata nini kwenda Dar es Salaam, ndio kanirudisha Dar es Salaam, akanirudisha tena hapa kukutoa mnara huu hapa Ras Mkumbi. Mnara huu umejengwa 1893. Pamoja na hiyo nyumba hapo imejengwa 1843. Kwa hiyo ilitangulia nyumba ikaja mnara. Na mnara huo mwanzo unaosema imani za kipotofu. Imani potofu wanasema mnara huu ulijengwa kwa sababu ya ukoloni. Ukoloni kujenga mnara huu ikawa watumwa wanatolewa Kilwa, Kilwa wanapelekwa Bagamoyo, Bagamoyo wanaletwa hapa, hapa wanasafirishwa. Lakini hizo ni imani tu. Ulipochukua utawala mamlaka ya bandari au ulipochukua utawala wa serikali, ikabidi wautumie mnara kama wa kuongozea meli Ras Mkumbi. Kutoka kijijini kuja hapa kilomita 6 na kutoka Kilindoni kuja hapa kilomita 54, 50. Kwa hiyo huu mnara kwanza, mnara huu umejengewa chokaa, mchanga, jiwe. Halafu una futi 120 kwa mita 40. Umejenga nini? Chokaa na mchanga na jiwe. Kuhusu wenyewe mamlaka ya bandari, huu mnara unashikiliwa na mamlaka ya bandari. Majengo 1893. Lengo lake kuu ni kuongoza meli. Sasa hivi huu mnara unaongoza meli za kimataifa international. Meli kubwa zote zinapita njia hiyo hapo. Kwenda Dar es Salaam, kwenda Zanzibar zinagawanyika, za Zanzibar zinagawanyika Zanzibar, za Dar es Salaam na za Dar es Salaam. Zinatoka South Africa, Madagascar, Singapore. Yaani meli zote kubwa zote zinazoingia Dar es Salaam zinaweza zipite njia hiyo hapo. Na kisha kuacha mnara huu wanachukua Nyororo. Wakiacha Nyororo wanachukua Kimbiji. Wakiacha Kimbiji wanachukua Laskanzi. Wewe namba 1 pale anaitwa pilot, anaingiza meli ndani. Hakukuta hivyo maana yake wanakuta tayari mnara wamefanya umepotea. Wanaacha Ras Mkumbi, wakiacha Ras Mkumbi wanachukua Nyororo. Wakiacha Nyororo wanachukua Kimbiji. Wakiacha Kimbiji wanachukua Laskanzi. Dar es Salaam tena hiyo, wewe namba 1. Pale inaingia ndani. Kwa hiyo mnara unatakiwa mchana kwanza, mchana unaonekana, lakini usiku lazima uwake huo mnara kwa sababu ya kusafirisha hiyo meli. Au meli ndio inakuwa kutoa meli huo mnara. Hapa baada ya kujenga nyumba na mnara huu hapa wamejenga na kisima hicho hapa wamejenga wao Wajerumani miaka hiyo 1800. Na lazima kwanza uje uweke kisima na hiyo nyumba. Halafu na hicho na wametengeneza handaki pale. Hilo handaki lilikuwepo kama nyumba full suit chini na juu bati. Lakini huwezi kuelewa kama hapa pana handaki jinsi walikuwa wameziba pale. Lakini hiyo nyumba wakutoa wao wenyewe tu. Ukujua wanaangalia maadui kule kuna watu wao maalum ili wasivamiwe. Mnara wanakijiji wa Bweni sasa hivi wameamka kutokana na, lakini wameamka kwenye sikukuu. Ndio sana wanakuja wengi kwenye sikukuu, mfano Idi Mosi, Idi Pili, mfungo tatu, mfungo mosi, pale ndio wanakuwa wengi. Isipokuwa Kilindoni. Kama kiangazi kama hivyo, wengi wanakuja utalii wa ndani, kutoka Kilindoni, Tende, Chole, wapi kuja kuangalia, lakini sio wengi hivyo kutokana na nini? Njia ya barabara sio nzuri au miundombinu ya barabara haiko sawa. Kusema kweli, sasa hivi mnara kwa utalii wa ndani watu wameupa kipaumbele sana kuja kuuona mnara. Mnara kweli 1800 sio kweli. Maana yake lazima aje kufanyaje? Kuhakikisha kweli mnara 1800 na muda mrefu.
Mimi nashauri kutokana na mnara wetu umetengeneza vizuri kwa sasa hivi na mamlaka bandari. Kwa hiyo nawaomba waje watembelee sana, kwa sababu hamna tozo hizo kubwa, hamna tozo kusema kweli hapa bado hajakubaliana hivyo, isipokuwa tunawaomba waje utalii wa ndani na wa nje.
Mimi kwa majina naitwa Faraji Omari, natokea Dar es Salaam, ni askari wa Suma JKT Gadi niliochukuliwa kusimamia bandari eneo la Ras Mkumbi. Ushirikiano wetu sisi baina na watu wa kijijini tuseme au watu wa Mafia ni vizuri zaidi kwa sababu ya kitu kimoja. Wapo ambao watu wanafahamu eneo la Ras Mkumbi na wapo pia wengine ambao hawafahamu eneo la Ras Mkumbi. Lakini madhali mimi ndo ni askari wa hapa na ninasimamia eneo hili, mtu wote anakuja hapa muhimu lazima nimfahamu na nimjue anatokea wapi, dhamira yake nini, kwa sababu ya vitu tofauti tofauti. Sasa mwingine anaweza kuja hapa kumbe ana mambo yake tofauti na kaingia tu msituni akaweka vitu vingine. Nipo kwa sababu ya ulinzi. Akishanambia ni mtu anatoka mfano kijiji cha hapo Bweni, ambao kama mwingine anakuja amechoka kweli, kutembea kilomita 6 mpaka kufika hapa, unashangaa amekuja kufuata maji, kwa sababu maji haya hapa tunatumia ni maji ya mvua mpaka leo, kwa sababu cha kisima mkoloni. Kwa hiyo mwingine ukuta maji ya nyumbani ni magumu zaidi sana, ukiangalia ni maji ya Bweni ni magumu tofauti na maji ambayo tunakunywa sisi. Kwa hiyo ushirikiano wetu sisi ni mkubwa, yani mkubwa sana, kwa sababu anakuja kuchota maji na sisi maji hatukatazii. Sababu maji yameletwa na Mwenyezi Mungu na tangu mkoloni mpaka leo maji wao wameondoka na wameacha. Umeona? Kwa hiyo tunawapa huduma tofauti tofauti, atapohitaji kama kupanda juu ni kutokana na mimi ni Mtanzania mwenzangu na nimemwamini na najua sehemu gani anatoka. Huwa anampandisha juu, anaangalia mnara, anaangalia mazingira kwao jinsi yalivyo, anarudi. Nasema kwa anaangalia mazingira kwao kwa sababu ni mzawa, ni wa Mafia, lakini eneo hilo unakuta hajawahi kufika. Kwa ushauri wangu nawapa watu wa Mafia wazidi kuja kwa wengi. So mimi nazidi kusema wanavyokuja kwa wingi ndio vizuri zaidi, kwa sababu wanavyokuwa wanakuja manake hata kuna ndugu zao wengine wapo Dar es Salaam, wapo sehemu tofauti tofauti. So ukimwambia mtu mnara umejengwa mwaka 1893, nyumba tunaolala sisi hapo umejengwa mwaka 1843. Kwa uharaka huwezi ukasema bwana iko kitu ni cha kweli, ila ukweli uko vipi? Basi ajisogeze moja kwa moja mpaka sehemu ya Lighthouse, ndo hapa Ras Mkumbi. Watalii wa nje, watalii na wa ndani, wote huwa tunakusanyika hapa pamoja, japo unakuta kwa mwezi wanakuja wawili watatu kwa sababu ya miundombinu ya barabara. So muda mwingine unakuta mvua inanyesha inatugawa sehemu mbili hapa, manake sisi askari wa Ras Mkumbi au watu wa Ras Mkumbi na kupata watu wa kijijini inakuwa ni vigumu sana kwenda, kama mimi kutoka kwenda kijijini wakati wa mvua, tope lake, gari huku haiji wala pikipiki, na nahitaji mahitaji, kuna kuumwa, inawezekana ukakaa ndani ukashikwa homa, kutembea kilomita 6 mpaka kule inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo inawezekana mtu wa kijijini tukampigia simu kwa ushirikiano mzuri, akatusogezea, kuna sehemu inaitwa Mibuyuni, tukafuata mpaka pale mahitaji na tukarudi nayo mpaka huko. Kwa hiyo sisi tunaishi vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaishi vizuri na tupo na tunafurahi watu wakuja kama hivi wanakuja kututembelea, kutujulia hali zetu. Kwa sababu ukiangalia ni tumezungukwa na pori, tumezungukwa na bahari kubwa, ambao mnara huu unaendesha bahari, unaendesha meli zote ambazo zinaenda international, yani manake meli kubwa. Umeshaona? Kwa meli inakuwa napita inajua basi mimi napita Ras Mkumbi, nataka kwenda Komoro, Madagascar, Singapore, nataka kwenda Zanzibar, Dar es Salaam. Ikifika hapa panajigawa njia. Kwa hiyo sisi tunaomba watu waendelee kuja na sisi tupo, tutazidi kutoa huduma leo na kesho na mpaka tutapoondoka.
Kasa pia ni miongoni mwa viumbe vya ajabu vilivyopo katika kisiwa cha Mafia na viumbe ambavyo vimepigwa marufuku kuliwa na binadamu kwa kuwa tayari wapo kwenye hifadhi ya bahari. Lakini ajabu ya kasa hutaga mayai yake pembezoni mwa bahari, yaani fukweni, na kutotoa watoto wake na kuwapeleka kwenye bahari, na sehemu ambazo kasa anaishi ni nchi kavu na baharini. Lakini pia kasa hupenda kuishi mahala safi na salama zaidi. Hata hivyo, kasa anapenda joto la saizi, na kasa pia hutaga alipototolewa, hata atumie miaka mingapi tarudi hapo. Lakini 70% wakazi wa kisiwa cha Mafia hujishughulisha na shughuli kubwa ya uchumi ni uvuvi. Inasadikiwa takriban 85% ya samaki wanaouzwa feri Dar es Salaam wanatoka katika kisiwa cha Mafia, lakini bado wavuvi wa kisiwa cha Mafia wanatumia rasilimali duni za kuvulia samaki, jambo ambalo linapelekea kushindwa kufika maji makubwa yenye samaki wakubwa kwa kuwa hawana uwezo wa kufika masafa marefu. Lakini licha ya kuwa wanatumia dhana duni kwenda kuvua, lakini wanavua samaki wa aina mbalimbali wenye mvuto na wenye thamani. Tukizungumzia zao la nazi, nazi zinazolimwa kisiwa cha Mafia ni nzuri, tamu, nazi ambazo zinakomaa na zenye asili ya kipekee. Wengi wa wafanyabiashara kutoka Zanzibar na Kongo hufika kisiwani Mafia kwa lengo la kununua nazi, kunyanyua bei ya nazi Mafia. Awali nazi za Mafia licha ya kukomaa kwake zilikuwa zinauzwa kwa bei rahisi na duni, lakini kwa sasa angalau soko la nazi linakuwa ndani na nje. Lakini pia kisiwa cha Mafia kina vivutio vingi vya wanyama aina mbalimbali, lakini hasa kuna wanyama wanaofahamika kwa viboko. Kwa mujibu wa mwongoza watalii hapa, anatueleza jinsi wanyama hao walivyofika kisiwa cha Mafia, idadi yake hadi sasa, chakula wanachokula na baadhi ya tabia zake.
Hip hop, hip hop, hip hop, hip hop, hip hop, hip hop. Umekubali hapo sangu eh? Yaani wakiwa na watoto tu ile kucheza kwao inakuwa haba sana. Sasa hivi wamezama. Hip hop, hip hop. Naona mmoja kaja juu kidogo.
Yeah, ndio.
Sababu unavyo hip hop, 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 hip hop. Tunaona walivyotulia. Sasa pale kama wanakuwa hawana watoto sasa wanatoka pale wanakuja zao hivi. Nikiwaita tu kama hana mtoto usipate tabu, wanakuja tu. Wanakuja hivyo. Basi wanaenda zao, yani wanacheza, wanafika mpaka mwisho kule majani ya mwisho, wanarudi wanatulia kati pale, wanaweza kaachama pale au. Kwanza naanza utambulisho, mimi ninaitwa Juma Hafizi Dengwa, ni mkazi wa kijiji cha Ndagoni, kata ya Ndagoni, wilaya ya Mafia, tarafa ya Kaskazini. Shughuli zangu binafsi kweli za kujitegemea, na kujitegemea kwangu mimi ni mtunzaji wa wanyama viboko. Aidha kutunza kwanza, mara ya kwanza kuwatunza kwake kwanza kuhakikisha wanyama wasisumbuliwe, aidha kupigwa au ema kuuiwa. Hiyo ni shughuli yangu ya kwanza, na shughuli hii inaniletea mimi kipato kidogo pamoja na taifa. Kwa njia gani? Njia husika mojawapo ni wageni, ema wa ndani ya wilaya Mafia wanakuja wa jinsia zote mbili, wanawake na wa kiume, kuja kuangalia wanyama. Vile vile ni wageni wetu vile vile wa nje ya Mafia, ni Watanzania vile vile, wanatoka Arusha, Morogoro, kuwa na hamu na mapenzi kuja kuangalia wanyama wetu viboko. Vile vile na wageni ambapo wa nchi za nje, nikimaanisha wazungu au kwa jina jingine watalii, wanakuja kuangalia wanyama wetu viboko. Lakini kubwa mno linaovutia, viboko tunao Tanzania, Lakini kama tunao Tanzania kiboko wetu wa wilaya ya Mafia, kijiji cha Ndagoni, kata ya Ndagoni, pale mgeni ana hamu kwanza, anapokuja anakuwa hamuoni eneo husika. Mimi kama mimi ni kazi yangu kufika pale na wageni, ema wawe wa ndani au wa nje, kuwaita viboko na wakaja na wakawaona wageni wetu, awe wa ndani awe wa nje. Kwa hiyo naomba kwanza kujitangaza mimi kama mimi na kuitangaza wilaya yetu ya Mafia na kuisimamia. Naomba sana afisa utalii apewe nguvu ili leo tuutangaze utalii wetu. Tusende kumoja tu tukasema tunaenda Potwe, tunao vile vile viboko. Na sasa hivi hapa wametoka wageni, lakini tunashuka kuwa bado hatujajipanga kutangaza. Naomba kutangaza, tutangaze utalii wetu kwa njia ya viboko. Bado nipo siriasi kuwa pamoja na viboko, kuwa pamoja na utalii, kumlinda kiboko. Leo ndani ya kijiji chetu cha Ndagoni tuna viboko mpaka tu sasa hivi 11. Hususani viboko hivyo 11, tuna viboko wadogo wawili tunasema ni ndama. Tuna wakubwa ni 9, lakini katika wakubwa hawa 9 dume ni huyu mmoja. Na kwa sababu kuu, sababu kiboko dume hakai na kinda mwingine akawa dume. Ili kumpata kwake yule kinda awe anafanya umahiri mkubwa sana kumficha mama yake. Lakini akimfichua tu, akimwona tu baba yake tayari anamshambulia na kumuua. Kwa hiyo tuna kiboko dume mmoja, tuna majike 8, tuna makinda mawili ndani ya kijiji chetu cha Ndagoni. Hawa wanyama kiukweli hawana focus ya kusema bwana wewe kumshambulia mtu au kushambulia mifugo, hamna. Wapo ni watulivu, na utulivu huu kwanza ni muunganiko kati ya sisi jamii na viboko, hususani niloanzisha ni mimi kama mimi. Wanyama hawa uraji wao ni majani kwa njia ya Kiswahili. Kwa njia ya kitaalamu wanapokuja wageni wakinihoji tunasema ni grass, wanakula, ndio chakula chao. Lakini vile vile utokaji wao, hawa wanyama wanatoka usiku kama saa 2 ya usiku kwenda zao kutafuta malisho, na wanatembea na kulisha. Saa 11 alfajiri wanarudi bwawani kama hapa mnavyoona, wanaingia na wanacheza cheza mpaka saa 2 asubuhi, wanaenda sehemu husika kwenda kulala. Wanalala kama sisi, ambapo ndio eneo kama lile pale tunaona miti ile pale pana muinuko, wao ndio wanafanya shughuli zao za kulala. Na ikifika saa 9 pale wanaamka. Hususan tukirudi pale, mgeni yote anataka anavyotaka kumuona huyu mnyama, awe wa ndani awe wa nje, nikimaanisha awe mtalii wa ndani awe wa nje, kumuona kwetu tunaanzia saa 10 za jioni, 11 hadi 12. Pale ndio tunawaona wanyama. Na sababu kuu, wakiingia asubuhi ndani ya bwawa hili, au kwa jina jingine tunasema ziwa hili hapa, wao mara moja ni haraka sana kwenda wao kupumzika. Kupumzika kwao ni kulala hadi saa 9 za jioni tayari wanaamka. Pale wanapokuja wageni, wakifika hapa mimi nawachukua wageni kwenda sehemu husika, na waita na wanakuja na wageni wanapata kumuona au kuwaona. Vile vile inawezekana kuna siku unaweza ukamkuta yupo mmoja, kuna siku nyingine unaweza ukakuta watatu, kuna siku nyingine wamejikusana wapo 7, kuna siku nyinginewe wanakuwa wote 11 wapo ndani ya bwawa letu hili hapa. Na hili bwawa ndiyo bwawa mashuhuri maarufu kwa wanyama wetu hawa viboko. Ombi sasa linakuja. Ombi langu nahitaji nipate nguvu kwa serikali iniangalie hilo moja, na kuliangalia kwake ni kutunza kwanza eneo, sababu hawa wanapokuwepo hatuhitaji Sehemu husika pembezoni kukata miti. Hawataki kabisa kukata miti, hawataki. Vile vile kuingia mara kwa mara watu sehemu hizi, yani kupita, mfano kama pale unaona kisiwani kwenda pale hawataki. Sasa mimi kibinafsi, mimi mwenyewe tunaamua kulinda maeneo muda wote kuhakikisha ya siharibiwe, na ndo kama mnavyoona leo ukitembea utakuta msitu uko vizuri tu, nyasi ziko vizuri. Hii kazi mimi kiukweli nimeanza mwaka 2000 na hii kazi kama kazi baada kutoka mamake mwanzo mimi nilikuwa ni mvuvi. Baada ya kusema sasa napumzika uvuvi, nilikaa nikasema sasa nibuni. Kiukweli kwanza naweza kuwanasihi Watanzania wenzangu, kwanza tusichoke na maisha, tusikate tamaa na maisha. Mimi kama mimi wakati naacha shughuli za uvuvi, wengi sana wasema ah, Bwana Juma Dengwa sasa hivi wewe utakufa njaa, wewe shughuli zako ni uvuvi, utakula nini, utaishije? Mimi nikawa naitikia, kumbe hawajui ndani ya kichwa changu nina busara gani na mawazo gani. Na kweli ilinijia, nikaanza kushughulika na viboko, kuwaita, kuwa nao pamoja, na kweli mpaka ikafikia hatua viongozi wa serikali kuweza kunisikia. Kwanza namshukuru afisa elimu sasa hivi amestaafu, anaitwa Mzee Milinda. Huyu ndio mtu wa kwanza kuja kuniona mimi nafanya taaluma za viboko, na yeye ndio alionichukua kunipeleka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mafia. Wakati huo huyu mkurugenzi akiitwa au anaitwa Eric Mapunda. Huyu ndio alionitangaza kusema, bwana wewe, huyu mtu mbone ana vitu vya utalii, mwaka 2000. Na tangu mwaka 2000 mpaka hatua sasa hivi nina shughuli za utalii, kutembeza watalii, kuwapokea watalii, kuja kuangalia viboko. Lakini sitoshe hivyo tu, sio viboko tu. Kuna watalii wengine wanataka ndege, wanakuja kuwaona ndege na ninawaonesha ndege. Kwa hiyo hizo ndizo huduma zangu. Bado narudi tena, tujipange kujitangaza kwenye njia za viboko, hususani kiupande wa utalii. Leo tumetizama upande mmoja tu, tumetizama kwenye Papapotwe, lakini vile vile kiboko anahitajika, ila bado hatujakaa chini kuweza kumtangaza kiboko. Kwa hiyo ninaomba serikali kupitia afisa utalii, chonde chonde, tujipange kutangaza utalii kwa njia za wanyama wetu viboko. Kazi kubwa nimefanya, kazi ya kuwalinda, sababu wanataka kusumbuliwa, kuuliwa na watu wapate nyama, lakini mimi ninapambana na mapambano yangu. Pale ninapoona dosari napeleka kwa afisa wanyama wa wilaya au mkoa, hapa hapa kwenye simu yangu naye afisa wanyama wa mkoa, hali ikinizidi. Lakini ninashukuru kwanza nimeelimisha jamii kutambua mnyama ana umuhimu gani, anatuingizia nini. Leo hela yetu ya kigeni tunasema Tanzania 90% inaingia kwa njia za utalii. Kubadilika nimebadilika. Wakati ninavua na sasa hivi niko kwenye sekta za utalii, nasema nimebadilika. Na nimebadilika kwa njia gani? La kwanza kuweza kujulikana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Hiyo ni faida moja wapo. La pili vile vile ninamshukuru Mwenyezi Mungu, leo ninasomesha kwa 200 200 ile ninaoipata. Leo ninakula kwa 200 200 ile ile ninaoipata. Leo najiuguza kwa 200 200 ile ninaoipata. Na ndio maana nikarudi. Hii 200 nafikiri kama tutakipa kipaumbele utalii kwa njia ya viboko, nafikiri siwezi tena ikawa 200, itazidi 2000. Lakini hapo siwezi nikapapata bila kuwa na serikali. Kwa hiyo naomba tuutangaze utalii, serikali uje ubavuni kwangu, tujue tunafanya nini kuutangaza utalii wetu. Na nina imani Tukifanya jambo hilo, tutapea, tutapanuka kiutalii, tutapanuka kimapato. Namshukuru kwanza, nakushukuru mwandishi wa habari, naishukuru serikali yangu, vile vile namshukuru afisa utalii leo kunitembelea kwangu na kufika hapa. Lakini vile vile ninarudi, waheshimiwa ndugu zangu wa kijiji cha Ndagoni, kata ya Ndagoni, wilaya ya Mafia, tusiwe nyuma, tusiwe nyuma kuja kumwangalia au kuangalia wanyama wetu tena sana sana sana. Kesho kutwa tutakuwa na nane nane. Ni siku nzuri tu ya kusema leo tunakuja zetu, unaona hapo tunawaangalia wanyama wetu. Hilo ni ombi sana sana, tubadilike, tuwe kama kwa wenzetu. Wenzetu utakuta tunaangalia kwenye vyombo vya habari, utakuta Waafrika kama sisi, mtu anakwenda kwenye sehemu za utalii, unaona hapo, na sisi tuwe vile. Kwa hiyo karibuni sana wana Ndagoni, karibuni sana wana Mafia, tuje kuangalia wanyama wetu viboko. Tunao na bado tutazidi kuwa nao. Wanyama viboko kiukweli, kihistoria, baada ya kuifuatilia na mimi kwa hiki kitu kipo kwenye nafsi yangu, unaona hapo, kiboko kama kiboko ameingia ndani ya wilaya ya Mafia 1908 kuingia ndani ya wilaya hii ya Mafia. Na ataingiaje? Viboko wote wametoka tunasema Rufiji. Kwa njia hii 1908 yalitokea mafuriko makubwa mno. Mafuriko yale ndiyo yaliyomleta kiboko ndani ya wilaya yetu ya Mafia, na alipitia njia ya Bwejuu, akafika Kisimani Mafia, akafika sehemu moja Ng'ombeni. Kutoka Ng'ombeni akaingia kijiji kimoja Marimbani. Kutoka Marimbani ndo akastakimu kuingia kijiji cha Ndagoni. Katika wilaya yote ya Mafia, kambi kuu ya wanyama mapenzi yao ni Ndagoni. Ukenda Chunguruma yupo, ukenda Kirongwe yupo, lakini kambi kuu ni Ndagoni, na uingiaji wake ulikuwa 1908 kwa njia ya mafuriko. Na leo ukirudi mafuriko utakuta sehemu inaitwa Kisimani Mafia, pale palikuwa na muunganiko na Bwejuu. Mafuriko hayo ndio yalogawa ikawa Kisimani Kisimani, tumebaki na dunda hili na Bwejuu kubaki Bwejuu, lakini mwanzo pale paliunganika. Ndio ujio wa kiboko wilaya ya Mafia 1908. Kiboko kama kiboko, maji ya chumvi hayamzuru wala hayamwasili, na yule mtu yule mnyama anatembea kwa kuogelea, tunaweza kusema hata siku 10 yupo ndani ya maji na anaogelea, na siku 10 hizo hakitomsumbua kusema eti lada mimi nina njaa, hamna. Kwa hiyo mpaka hivi si hawa hapa. Kuna siku utasikia wapo, kuna sehemu moja inaitwa Mwalusende, tuna bahari, wapo huko wanawaona wavuvi. Unaona hapo, ukikaa siku 2 3 tayari washarudi huko. Kwa hiyo swala la kiboko tu eti kumwasili maji chumvi hakuna. Hapa anatoka, kuna sehemu hiyo nakwambia Mwalusende kuna mboga moja inaitwa mboga ya pwani, wanaipenda vibaya mno, wanakwenda. Leo naweza kaka nikapigwa simu tu, bwana Dengwa, bwana viboko wako hawa wametafuna sana huku mboga ya pwani. Tunao bahari hapo inaitwa Mwalusende, na wanafika hao na wanaogelea, wavuvi wanakwenda wanawakuta kabisa, jamaa boko wale wawili watatu, lakini yeye hawasumbui. Wao wavuvi wataenda na shughuli zao na vyombo vyao, na wale wanabaki pale pale sehemu wenyewe wanaogelea, wanakaa siku 3 4, na wakatoka kule wakarudi hapa. Kwa hiyo swala la maji chumvi tu, kiboko halimsumbui wala halimuharibu huyu mnyama alivyo. Lakini tukirudi kiboko kama kiboko, Kitu kinachomsumbua ni kimoja, swala la jua na macho yake, na ndio maana hata ule wao michezo yao na kutizama kwao kipindi cha jua kali tu, mfano saa 6 ukija hapo mwito utavomwita haji, sababu swala la macho kumpiga tu jua, macho yake kumpiga jua tu ile hakubaliani nalo. Lakini sio maji chumvi, sio maji baridi, si mvua. Vile vile kiboko anaweza kuwa na mfumo mwingine vile vile, anaweza kuwepo chini ya maji hata tunasema masaa 7 au 8 yupo chini na anapumua, hashuriki. Na vile vile anaweza akawa juu akaelea kama hivi hata masaa 12 bila kuzama chini. Hawa wanyama mifumo yoyote wanayo, na yote alivyowapangia Mwenyezi Mungu mwenyewe kusema huyu nitamweka hivi, huyu nitamweka hivi, huyu nitamweka hivi. Kwa hiyo mwandishi wangu, swala la kiboko kwa maji chumvi iko kitu hakimzuru wala hakimbabaishi, ila tu narudi tena kwa Watanzania hususani wana Ndagoni, kijiji cha Ndagoni, kata ya Ndagoni, tubadilike kwa mambo ya mazingira, na tukitaka tuiweke Ndagoni yetu, Mafia yetu, tutunze mazingira. Tukitunza mazingira, naamini wageni watakuwa na hamu ya Mafia, na wakiwa na hamu ya Mafia, na sisi ndipo tutapopata kipato kingi, tukajua nini cha kufanya. Na imani wazi sasa hivi kidogo nashukuru kwa upande wa tarafa yetu ya kaskazini, sehemu za Jojo, Kanga, Bweni wamejikita kujenga mahoteli. Kwanza nimefurahi na nazidi wadau wale serikali isimamie, wale wetu wawekezaji waliokuja kununua maeneo wahimize sana kujenga mahoteli. Tukijenga mahoteli tutapata wageni wengi. Tukipata wageni wengi, hata zile bajeti za kuitizama barabara yetu kwa kiwango cha lami nafikiri kitakuwa muda mfupi sana. Leo tunalalamika tarafa ya kaskazini, lami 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 lami, kwa nini Utende wamepata? Hawakutambua wamepata wenzetu Utende kwa njia ya utalii. Sasa na sisi tukibadilika tu kuyajenga mazingira, naamini wazi hiki kitu kitakuwa kifupi.
Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Mafia na mbunge wa jimbo la Mafia Omar Kipanga wamezungumzia kwa upana wake fursa za uwekezaji zinazopatikana katika kisiwa cha Mafia. Hapa wanatueleza. Anza kwenye viboko.
Lakini pia unaweza ukafika maeneo ya Ndagoni ukawaona viboko ambao wakiwa katika mabwawa na sehemu mbalimbali. Lakini pia kuna fukwe mzuri za utalii ambazo unaweza ukakaa na zenye upepo mwanana inayotoa utulivu wa hali ya juu. Lakini pia kuna mazalia ya samaki, ambayo ni matumbawe. Haya ni maeneo ambayo kimsingi yamesaidiwa sana na uwepo wa hifadhi ya bahari ambayo inatunza mazalia ya samaki, na haya ndio sehemu ambazo samaki wanaenda kuzaliana. Kwa hiyo inatoa uhakika wa uwepo wa samaki wengi zaidi Mafia, na ndio maana watu wengi kutoka maeneo mbalimbali wanakuja Mafia kwa ajili ya kuja kufanya shughuli mbalimbali za uvuvi. Lakini pia unaweza ukaona magofu na mapango mbalimbali. Lakini pia kuna mnara wa kuongozea meli ambao upo kule maeneo ya Bweni. Kwa hiyo ni vivutio vingi sana vya utalii. Lakini pia Mafia tunafanya shughuli za kilimo cha mwani, ambapo kwenye bahari yetu maeneo ya Jibondo na Utende kuna kilimo cha mwani ambapo unaweza ukafika ukaona na wewe ukawa ni sehemu ya wawekezaji. Lakini pia kuna samaki, kuna uvuvi, shughuli za uvuvi zinafanyika sana pamoja na kilimo cha nazi. Kama unavyofahamu, takriban 70% ya samaki wanaoliwa na wanaouzwa katika soko la Feri Dar es Salaam, basi wengi wanatokea Mafia. Lakini pia nazi zinazopatikana Dar es Salaam kwa asilimia zaidi ya 60 na kitu au 70 nao zinatokea Mafia. Mafia ina nazi mzuri kavu, zenye ujazo mzuri, kwa hiyo zinapendwa kutokana na mazingira zake, ambao mkipita kwenye banda mnaweza kujionea Kwa wale baadhi ya wajasiriamali waliofanikiwa kuzileta kwa ajili ya maonyesho haya. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha wawekezaji mbalimbali kuja Mafia, kuja kuwekeza katika maeneo ya nyenzo za uvuvi, kwa mfano viwanda vinavyozalisha nyenzo za uvuvi kama vile nyavu au vyakula vinavyotumika katika chambo, vyakula vinavyotumika katika kuvua samaki, lakini maboti na vitu kama hivyo. Lakini pia kuja kuwekeza viwanda vya kuchakata nazi au mafuta ya nazi na bidhaa zote zinazotokana na kilimo cha nazi. Lakini pia kuja kuwekeza kwenye uwekezaji wa kilimo cha mwani pamoja na bidhaa za mwani. Naweza kutengeneza mwani, kama mnavyofahamu unatumika kutengeneza bidhaa mbalimbali ikiwemo sabuni, manukato na vitu kama hivyo. Kwa hiyo karibuni sana Mafia, karibuni mtembelee banda la Mafia. Asanteni sana.
Kwenye eneo la utalii, kama nilivyozungumza mwanzo kwamba Mafia kama tutawekeza vizuri kwenye eneo la utalii, basi tuna wigo mpana sana wa kukuza utalii na kuwekeza kwenye utalii, lakini vile vile kukuza kipato cha hawa wawekezaji pamoja na jamii kwa ujumla. Kama mnavyofahamu kuna wenzetu kutoka Ulaya pamoja na Marekani wanaendelea na kufanya utafiti. Wanachofanyia utafiti hapa ni ule mji mkubwa ambao ulikuwepo kabla ya Kristo, yani enzi za utawala wa Warumi ambao ulijulikana kama Rhapta. Mji huu umethibitika kabisa kwamba ulikuwepo hapa Mafia katika tarafa yetu ya kaskazini. Ni mji ambao umezama kwenye bahari karne za miaka iliyopita, na wamethibitisha dalili zote kwamba ni kweli mji huo.